بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 2 Rabiul Awwal mwaka wa 1439, katika darsa kitabu Akhlaqul Ulama الإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita muqaddima والإمام الآجري رحمه الله تعالى katika risala yake hii, na leo biidhnillah ta'ala tuendelea kile kilichobakia katika muqaddima aliyotaja al-Imam al-Ajurri rahimahullah, kuanzia kauli yake fa in qala qailun ma dalla ala ma qulta qila lahu alkitabu thumma as-sunnah. Kabla ya kuyataja haya, al-Imam al-Ajurri rahimahullah ametaja katika mwanzo wa utangulizi wake dalili au ametaja sifa na cheo kikubwa cha wanaovyuoni. Kisha baada ya kutaja kaingia katika kuanza kutaja adilla, dalili za yale aliyoyataja katika cheo kikubwa cha wanaovyuoni. Akaanza kwa kusema fa in qala qailun ma dalla ala ma qulta, umesema mingi katika fadhila na vyeo vya wanaovyuoni, kwa dalili gani? Pengine mtu aweza kusema kwa dalili gani umeyasema uliyosema? Qala qila lahu alkitabu thumma sunna, kwa dalili za Quran kisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in qala, ikiwa atasema kwa mfano, fadhkur minhum ma idha sami'ahu almu'min au fadhkur minhu idha ma sami'ahu almu'min sara'a fi talab alilmi ورغب فيما رغبه الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم. Taja yani baadhi ya zile dalili ambazo lau kama mu'min atazisikia zitampelekea yeye katika kuwa na raghba ya kutafuta ilmu na kuwa na upesi wa kukimbilia katika kutafuta ilmu. Kwa akawa na raghba na kile ambacho amemuhimiza Allah subhanahu wa ta'ala kukitafuta, kadhalika kile ambacho amemuhimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukitafuta. Kwa hivyo twahitaji kusikia zile dalili ambazo amezitegemea al-Imam al-Ajurri ili zituamshe zile himma Za kutafuta ilmu. Qala qila lahu amma dalilu alqur'ani fa inna Allah azza wa jalla qala. Na hapa ataanza kuorodhesha na kutaja adilla za Quran. Sema ama dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza na aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum, mkiambiwa fanyeni nafasi katika mabaraza, basi fanyeni nafasi na Allah atakufanyieni nyinyi nafasi. Wa idha qila inshuzu fanshuzu, na mkiambiwa ondokeni basi ondokeni. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawainua walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu daraja za juu zaidi. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anazo habari za mnayoyatenda. Qala al-Ajurri فوعد الله عز وجل المؤمنين أنه يرفعهم. Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi waumini kuwa atawanyanyua daraja. ثم خص العلماء منهم بفضل الدرجات, kisha akawahusisha wanaovyuoni katika waumini kuwanyanyua daraja za ziada kuliko mu'min wa kawaida. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua waumini daraja, lakini wanawavyuoni katika hao waumini Allah amewaahidi kuwanyanyua daraja nyingi zaidi ambazo hakutaja idadi yake. قول الإمام الآجري رحمه الله: فإن قال قائل فاذكر منه ما إذا سمعه المؤمن سارع في طلب العلم ورغب فيما رغبه الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم، أي من العناية بالعلم وطلبه. Nachotaka kutajiwa hapa ni kile ambacho kitawafanya wapende kujishughulisha na ilmu na kuitafuta ilmu. وهذا يفيد أن ذكره رحمه الله تعالى لهذه الأوصاف ومن ثم ذكره للأدلة عليها ساقه لأمرين. Hapa kuna faida. Al-Imam al-Ajurri rahimahullah kutaja wasifu aliyotaja katika cheo kikubwa cha wanawavyuoni, kisha kutaja dalili ya ule wasifu aliyotaja. Yote haya ameyataja kwa ajili ya mambo mawili. Al-awwal, bayanan limakanati al-ulama, kubainisha cheo cha wanawavyuoni, hatta tu'rafa aqdaruhum wa makanatuhum wa manzilatuhum al-aliyya, mpaka watu wafahamu vyeo vya wanawavyuoni na manzila ambayo Allah amewapa ya juu sana. والأمر الثاني حثا لطالب العلم على العناية بالطلب. Jambo la pili ni kumuhimiza talib alilm kujishughulisha na kutafuta ilmu, walmusaraa ila talab alilmi, Liyataraqa fi manazil at-talab hatta yablugha mablagha al-ulama al-akabir wal-a'immat al-muhaqqiqin, awe atakuwa ni mwenye kufanya haraka huyu mwanafunzi kutafuta ilmu ili apande daraja za kutafuta ilmu pole pole mpaka afike cheo cha wanawavyuoni wakubwa, aima ambao wamevama katika ilmu. Na hili ni jambo ambalo lajulikana kuwa ilmu haipatikani kwa ujumla, bimaana huwezi wewe kuipata ilmu kwa ujumla kwa pamoja pamoja hivi. Siku moja umekuja wataka kila kitu ukipate kwa pamoja. Wako wanafunzi wa namna hii, kuwa hataki yeye kupitia zile daraja za kutafuta ilmu, moja kwa moja amefika, ataka tayari leo nisomeshe hiki na hiki na hiki. Mimi napiga mahesabu kwenye miezi misita hivi nataka niwe nishamaliza Quran kuhifadhi, nishamaliza. Basi ukiwa wewe Bukhari, kama wewe ni Imam Shafi'i hapo, lakini wewe ni mtu wa jamaa jamaa huku tu kula mboga na sima na kula viazi vya karai na viazi vya rojo, kisha wataka kwa haraka tu wewe upate ile ilmu uibebe uondoke. Haiwezekani. Ilmu ina njia zake. Kwa hivyo ataka kukubainishia wewe mwanafunzi mwanzo daraja ya wanaovyuoni, kisha upate himma ya kwenda kuitafuta ilmu pole pole na kupanda daraja na ngazi za ilmu mpaka ufike katika cheo cha wanaovyuoni. Wale wanaovyuoni ambao sisi leo tuwataja na tuwazungumza hawakufika walikofika baina ashiyatin wa duhaha, ama baina al-maghrib wal isha, tayari ashakuwa mwanachuoni. La, kuna njia alizipitia mpaka kufikia kule alikofikia. Saqa min adillati al-Qur'an fi bayani fadli ahli al-ilmi wa rafi'i makanatihim قول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا الآية. Katika dalili alizozitaja al-Imam al-Ajurri rahimahullah ni hii aya ya surat al-Mujadala, na hii aya ndani yake amara Allah subhanahu wa ta'ala bihadha al-adab ar-rafi' min adab al-majalis. Allah subhanahu wa ta'ala amrisha katika hii aya ya surat al-Mujadala adabu hii tukufu: enyi mlioamini, mkiambiwa fanyeni nafasi katika mabaraza, basi fanyeni nafasi. Idha qila lakum tafassahu fafsahu. Wa huwa min muqtadayat al-iman, kuwa na adabu nzuri ni katika muqtadayat al-iman, kuwa mu'min wa kikweli hujipamba na adabu nzuri. وذكر جل وعلا في هذه الآية أن الجزاء من جنس العمل فافسحوا يفسح الله لكم. Malipo ni kulingana na amali yako unaoifanya. Kwa hivyo mnapoambiwa fanyeni nafasi, mkafanya nafasi, na Allah atakufanyieni nyinyi nafasi, atakukunjulieni mambo yenu na kuwafanyia mambo yenu sahali. وإذا قيل انشزوا أي انهضوا من المجلس لأمر أو لحاجة اقتضاها المقام. Na mkiambiwa muondoke katika vile vikao kwa amri fulani, pengine imehitajika muondoke, fanshuzu ay qumu wanhadu, simameni muondoke. Thumma qala jalla wa ala yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum والذين أوتوا العلم درجات. وهذا فيه أن القيام بهذه الأمور والقيام بهذه الأوصاف هو من الإيمان ومن العلم. Hii sehemu ya mwisho ya aya ni dalili ambayo ndani yake tupata faida kuwa mtu kuyafanya haya mambo aliyoamrishwa katika hii aya na kujipamba na sifa hizi, kuwa akiambiwa aweke nafasi aweka, akiambiwa aondoke kwa ajili ya amri fulani mara moja ni mwepesi kwa kufanya hivyo. Haya mambo ni katika imani na pia ni katika nini? Ni katika ilmu. Ni katika iman na ni katika ilmu. ولهذا لما أمر بهذه الآداب ذكر جل وعز أنه يرفع الذين آمنوا ويرفع الذين أوتوا العلم درجات. Tizama, kwa sababu hiyo Allah baada ya kutaja hizi adabu tukufu hapo hapo akasema Allah ni mwenye kuwanyanyua wale walioamini katika nyinyi, kwa sababu ni katika iman kuwa na adabu kama hizi, na wale walio na elimu atawanyanyua daraja nyingi, kwa sababu ni katika ilmu kujipamba na adabu hizi alizozitaja. ومما يستوجب هذا العلم التحلي بالأخلاق الفاضلة والآداب الكاملة الرفيعة، ومنها هذا الخلق العظيم الذي ذكر في هذه الآية. Na katika yale ambayo ilmu yamwajibishia mja ni kujipamba na akhlaq nzuri na adabu kamilifu, na miongoni mwa akhlaq ni hizi akhlaq zilizotajwa katika hii aya. Washahidu min iradiha rif'atu darajati ahli alilmi, wa anna Allah azza wa jalla yarfa'u ahla alilmi ala ghayrihim darajat. Shahid katika hii aya, al-Imam al-Ajurri ametaja hii aya katika sehemu hii kuonyesha daraja za juu na cheo kikubwa alichonacho wanawavyuoni, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wanawavyuoni katika waumini daraja nyingi sana kuliko waumini wa kawaida. Qala rahimahullah: فوعد الله عز وجل المؤمنين أن يرفعهم، ثم خص العلماء منهم أي من المؤمنين بفضل الدرجات. ثم قال رحمه الله: وقال الله عز وجل: إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. فأعلم خلقه أنه إنما يخشاه العلماء به. Kuna neno hapo imeanguka, العلماء به. فأعلم خلقه أنه إنما يخشاه العلماء به. Katika hii aya al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala sema Allah akawajuza waja wake kuwa wale wenye kumcha Allah kikweli kweli ni wale wanaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. وهذه الآية فيها دليل على فضيلة العلم. Hii aya ndani yake mna dalili ya fadla ya ilmu wa fadilati hamalati alilmi min jihati anna alilma da'in ila khashyati Allah, na ndani yake mna fadla ya wale wanaobeba ilmu, na fadla ya ilmu hii ni kuwa hii ilmu ni yenye kumlingania mwenye kuibeba katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. فمن دلائل فضل العلم ورفيع مكانته أنه داع إلى خشية الله سبحانه وتعالى. Katika dalili Za fadhila ya ilmu ndani ya hii aya, katika dalili za cheo kikubwa cha wenye elimu ndani ya hii aya ni kuwa ilmu humlingania mwenye kuibeba katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ulama ashaddu an-nasi khashyatan lillah, wanawavyuoni ndio wacha Mungu zaidi katika wanadamu. Liannahum a'lamu an-nasi billah, kwa sababu wanawavyuoni ndio wajuzi zaidi wa kumfahamu nani? Allah azza wa jalla. Waman kana billahi a'rafu kana minhu akhwafu, na kila mja akimjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala humuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana billahi akhwafu a'rafu kana minhu akhwafu wa li'ibadatihi atlabu wa an ma'siyatihi tabaraka wa ta'ala ab'adu. Kwa kila mja akimjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala humuogopa zaidi na hufanya ibada zaidi na hujiweka mbali na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Falilmu yurithu al-khashyah والعلماء بالله تعالى أشد الناس خشية لله تعالى. Ilmu hurithisha kwa mja kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaovyuoni ndio wenye kumcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ilmu haikupelekei wewe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna kheri katika ilmu kama hiyo, bali itakuwa ni majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa mtu ajisimamishia hujja, lakini hujja kama ile isimfai chochote. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah na kumwambia wa a'udhu bika min ilmin la yanfa. Hii aya haimaanishi kuwa kila mtu ambaye ana elimu ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La, ilmu humfanya mtu akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa una ilmu na haikukupelekea wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe hufai kusifika kuwa ni katika nani? Katika wanaovyuoni. Huna sifa ya ulama, bali sifa ya ulama ni wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. قال المصنف رحمه الله: فأعلم سبحانه وتعالى خلقه أنه إنما يخشاه العلماء به. وهذا فيه أن العبد كلما ازداد علما بالله وأسمائه وصفاته وعظمته سبحانه وتعالى ازداد خشية لله وتحقيقا لتقواه جل في علاه. Katika maneno ya Imam al-Ajurri rahimahullah ni kuwa mja kila akizidi kuwa na elimu, kila siku ilmu yake ikiongezeka, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, kutambua utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, huzidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakiki katika maisha yake kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah: وقال عز وجل: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. في هذه الآية أن ذلك يعني الحكمة منة وفضل يتفضل الله به على من يشاء من عباده والله ذو الفضل العظيم. حكمة ambayo ni ilmu. Katika hii aya kuna dalili ya kuwa hii hikma ambayo ni ilmu, kama tutakavyoona mbele katika aqwali salaf, Walivyofasiri hii aya ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah humpa amtakaye katika hii fadla yake. Allah subhanahu wa ta'ala fadla zake ni kubwa, humpa anayemtaka. Kwa hivyo yule mtu anayebeba ilmu kama ile asijivune kuwa ni uwerevu wake, bali ni minna na fadla kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapo yu'til hikma, ni Allah ndiye anayempa subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawluhu أو قال عز وجل ولقد آتينا لقمان الحكمة أي مننا عليه وتفضلنا عليه بالحكمة. الحكمة كما سيأتي في المنقول عن السلف هي الفقه والبصيرة في دين الله تبارك وتعالى. ولقد آتينا لقمان الحكمة أي مننا عليه وتفضلنا عليه بالحكمة. Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha na kumpa fadhila Luqman ya kuwa na hikma. Na hikma kama tutakavyoona huko mbele, atanukuu maneno ya salaf katika kufasiri hikma, ni kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na ilmu juu ya dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. قال رحمه الله: وقال عز وجل: ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وقال عز وجل: لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم يقال فقهاؤهم وعلماؤهم. هاتان الآيتان فيها ذكر العلماء الربانيين. Katika aya hizi mbili ndani yake kumetajwa wanawavyuoni walezi arrabbaniyin. Allah subhanahu wa ta'ala sema walakin kunu rabbaniyin. والعالم إنما يكون عالما ربانيا إذا اجتمعت فيه أوصاف ثلاثة. Mwanawachuoni ili aitwe ni mwanawachuoni rabbani ni kuwa awe amekusanya sifa tatu: alilmu walamalu والدعوة إلى ما وفقه الله تعالى إليه من علم نافع. Awe ana elimu ya mwenyewe, kisha aitendee kazi ilmu yake, kisha alinganie watu katika ilmu ambayo Allah amemwafikishia yeye kuwa nayo, hii ilmu iliyo na manufaa. فاجتماع هذه الأوصاف في العالم يكون بها ربانيا. Kukusanyika sifa hizi tatu kwa mja ndio huitwa huyu mwanachuoni ndio rabbani. فلا يكون ربانيا إلا إذا فقه دين الله سبحانه وتعالى وعمل بما علم ودعا الناس إلى ذلك. Kwa mwanachuoni kuitwa rabbani ni kuwa mwanzo aifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pili atendee kazi ilmu alionayo, tatu alinganie watu katika ilmu kama hiyo. قال ابن الأعرابي رحمه الله تعالى: إذا كان الرجل عالما عاملا معلما قيل له رباني. Ibn al-A'rabi rahmatullahi alayhi asema, ikiwa mtu atakuwa ni mwana wa chuoni alimu, tena mtendaji kazi na ilmu yake amila, tena mwenye kufundisha watu ilmu aliyoibeba na kuwalingania katika ilmu kama ile, mualliman qila lahu rabbani, huyu mwanachuoni ataitwa ni mwanachuoni mlezi.
Na hawa ni wachache mno katika watu. Inaweza kuwa mtu amebeba ilmu lakini kuitendea kazi asitendee kazi, kuilingania asilinganie. Wangapi katika watu ambao Allah amewaneemesha na neema ya ilmu lakini hawakuitendea kazi ilmu yao wala hawakulingania watu katika ilmu kama ile. Lakini Allah akikupa neema ya ilmu kisha ukaitendea kazi ilmu kama ile, kisha ukaifundisha ilmu kama ile, fa anta alimun rabbani. Nas'al Allah an yaj'alana minhum wa nas'al Allah min fadlihi. Qala rahimahullah wa qala azza wa jalla: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Hii aya wacha tutakuja kuieleza katika darasa ya kesho insha Allah. Naona wakati umesonga sana. Kesho insha Allah taala tutaeleza hii aya na aya iliyobakia na kilichobakia katika mukaddima tutajaribu kesho insha Allah taala, ikiwa Allah atatuwezesha kumalizia biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.